Hujambo Okori, karibu. Hujambo Richard, habari ya asubuhi, karibu.
Sijambo. Nzuri sana.
Karibu sana. Karibu katika darasa la leo. Sasa, ningependa tuzungumzie siku yenu ya mwisho nyinyi kulala katika hoteli nzuri. Kwa hiyo tutalinganisha kulala au kwenda katika hoteli nzuri na kwenda katika hoteli mbaya. Hivi, siku yako ya mwisho kwenda katika hoteli nzuri ilikuwa lini? Ulilala wapi? Hoteli ilikuwa vipi? Kitanda kilikuwa kikubwa au kitanda kilikuwa kidogo? Karibu. Hujambo Okori.
Asante, asante.
Mambo vipi?
Wow.
Wewe ni mzima?
Yeah, I'd gone out briefly.
Oh.
I joined, so I wasn't seeing anyone. Then I went for
Oh, pole sana. Nilitaka kujua ikiwa wewe ni mzima kwa sababu wiki iliyopita ulikwenda kumwona daktari. Je, uko sawa?
Niko sawa.
Ah, nina furaha sana. Samahani sana kwa kuchelewa kujiunga kwa sababu mtandao wangu haukuwa unashika vizuri. Ila tuko hapa. Ah, leo ningependa tuzungumzie, kabla ya kufanya somo letu la leo, ningependa tuzungumzie, je, siku yako ya mwisho kulala katika hoteli nzuri ilikuwa lini? Kitanda kilikuwa vipi? Huduma ilikuwa vipi kwa jumla? Wakati tunazungumzia kulala katika hoteli nzuri. Je, mnanielewa? Okori, maji yalikuwa ya moto, vyumba vilikuwa ghali, chumba ni kikubwa. Ni nini Mariana anasema leo jamani? Leo ameamua kutumia
I think we're lost.
I'm not sure if I'm understanding.
nimeamua kutumia Kiswahili kabisa leo.
Yeah.
Safi. Now, I wanted us to discuss about the last time you slept in a good hotel, considering four factors. Okay? Kitanda is a bed. Kitanda, a bed can be big or small. Kitanda kizuri, a good bed. Kitanda kikubwa, a big bed. Okay? Chumba is a room. Chumba ni ghali, ni bei ghali, very expensive. Chumba ni bei rahisi, cheap. Now let's talk about water. Maji yalikuwa ya moto au maji yalikuwa ya baridi? Maji yalikuwa ya moto au baridi? Kingine, ningependa tuzungumzie vyumba ni ghali, kitanda na chumba ni kikubwa. Hivyo tu. Sasa tutalinganisha. We are going to compare in a good hotel and in a bad hotel. Okay, so I know you have at least had an experience with a good hotel and also a bad hotel, I'm assuming so. Therefore, let's discuss about this for about 5 minutes before we jump into our main agenda for today. Now, this is how you're going to structure your sentence. Ndani ya hoteli nzuri kuna maji au maji ni ya moto. Ndani ya hoteli nzuri kitanda ni kikubwa, lakini ndani ya hoteli mbaya kitanda ni kidogo. The bed is small. Kitanda ni hakina starehe. Now, instead of using kuna, hakina au kina. Kina is the verb to have. Hakina starehe. It's not comfortable. Ndani ya hoteli nzuri chumba ni kikubwa. Ndani ya hoteli mbaya chumba ni kidogo. Sawa? Haya, tuanze kwa Okori. Okori, najua unaniangalia sana, lakini unatoka katika sehemu nzuri tu Afrika Mashariki. Tunafaa tu sasa hivi tunasikiliza na tunaelewa kila kitu. Haya, tazama hapa zoezi. Kanusha sentences. So we're working on our negation and how to say there is no or there is, and how to say this is and this is not. Okay? Chumba ni kikubwa. Ndani ya hoteli nzuri, in a good hotel, chumba ni kikubwa. The room is big. Kitanda ni kizuri. The bed is good. Maji ni ya moto. Water is hot. Vyumba ni ghali. Rooms are expensive. Now the opposite should look like this. Chumba ndani ya hoteli mbaya, mbaya is bad. So in a bad hotel, ndani ya hoteli mbaya, chumba ni kikubwa, Chumba ni kidogo. In this case, instead of using kikubwa, you can use kidogo. Or you can say chumba si kikubwa. The room is not small. Okay, it's not big, so that means it's small. Kitanda ni kizuri. Kitanda si kizuri. The bed is not good. Maji si ya moto. Or maji ni baridi. Ndani ya hoteli mbaya, vyumba ni bei rahisi. Bei ghali, expensive. Bei rahisi, cheap. Now, tuanze kwa Okori. Okori, karibu darasani. Tuzungumzie kuhusu uzoefu wako ndani ya hoteli nzuri.
Okay.
Ndani ya hoteli nzuri, je, umewahi kulala ndani ya hoteli nzuri? Have you ever slept in a good hotel?
Ndio. Ndio. Sorry, I have to adjust my internet because the Wi-Fi is not so good sometimes.
Mm.
So
Oh, pole sana, wala usijali. Richard, tuzungumzie kuhusu ndani ya hoteli nzuri.
oh, you can wait. I will start. Just give me a
Oh, pole. Pole sana, nilijua kuwa wewe mtandao wako si mzuri, kwa hiyo unatengeneza, unakarabati sasa. Kila kitu kiko sawa?
Richard, Richard, unaenda kwanza?
Richard yuko tayari.
Okay.
Safi.
Yeah, ndio, ndio.
Mm-hmm.
Nadhani ya hoteli nzuri. Yeah, chumba ni kikubwa na kitanda ni kizuri. Maji ni moto. Chumba ni chumba ni safi.
Mm-hmm.
Vyumba ni ya ghali.
Bei ghali kabisa.
Bei ghali, bei ghali, bei ghali.
Kando na haya ambayo nimewaorodheshea hapa, je, unafikiri kuna huduma fulani fulani ambayo unajua zipo ndani ya hoteli nzuri?
Okay.
Huduma service. Huduma service.
Mhm,
Ni huduma gani zaidi ambayo unaweza kupata ndani ya hoteli nzuri?
mhm,
Ndani ya hoteli nzuri kuna huduma gani? Mfano, kuna huduma ya wifi ndani ya hoteli nzuri.
mhm,
Kuna huduma ya vyakula, unaweza kulia hotelini. Wakati mwingine kuna hoteli ambazo huwezi kulia ndani, lazima uende katika mkahawa. Kuna hoteli kisha kuna mikahawa.
mm.
Hivi huwezi kula ndani ya hoteli, lazima utoke hotelini uende mkahawani.
Aha,
Hawaruhusu vyakula ndani ya hoteli. Hivyo vinakusaidia wewe, sijui kama ni wewe, lakini usafi kwa jumla. Mm.
aha,
Kuna huduma zipi ndani ya hoteli nzuri?
aha.
Unanielewa?
Yeah. Yeah, chakula nzuri.
Ndiyo, chakula ni kizuri. Ndani ya hoteli nzuri chakula ni kizuri. Lakini ndani ya hoteli mbaya chakula si kizuri.
Yeah, si kizuri. Yeah, okay.
Ndiyo. Mm.
Aha.
Kando na chakula, kipi kingine?
Ndani ya hoteli mabaya.
Ndiyo.
Chumba si kikubwa.
Mhm.
Kitanda si kizuri.
Ndiyo.
Yeah, maji si moto.
Maji si ya moto, maji ni baridi.
Yeah.
Baridi.
Chumba si safi.
Mhm.
Yeah, vyumba si bei ghali, bei ghali, bei ghali.
Si bei ghali. Ndiyo. Mm.
Aha.
Nini kingine? Je, ndani ya hoteli mbaya kuna huduma za wifi, kuna intaneti?
Yeah, mhm. Yeah, yeah.
Ndiyo au hapana?
Yeah.
Yeah, also, hapana, nani?
Hapana, ndio. Kwa hiyo unaweza, kuna uwezekano, there's a possibility, kuna uwezekano kuwa ndani ya hoteli mbaya hakuna wifi au hakuna intaneti.
Hapana, hapana. Mm, yeah.
Chakula ni kibaya.
Mabaya, mabaya, mabaya.
Chakula ni kibaya sana. Hata hakina ladha. Tasteless.
Mm.
Hakina ladha kabisa. Aha. Safi, hongera sana kwa sababu Richard ameongezea vitu viwili. Ameongezea usafi na kuongezea vyakula. Kisha, asante sana Richard kwa kuwasilisha. Tuzungumzie kuhusu Okori. Okori, je, umewahi kulala ndani ya hoteli nzuri? Na jinsi ya kuunda sentensi zako, unaweza kusema ndani ya hoteli nzuri chumba ni kikubwa, lakini ndani ya hoteli mbaya chumba ni kidogo au chumba si kikubwa. Uko tayari?
Okay. Yeah, hoteli nzuri. Kuna maji moto.
Maji ni ya moto. Samahani, hapa ya inakosekana kwa sababu hatuwezi kuoga na maji moto kabisa.
Yeah.
We can never bathe with very hot water. So we say maji ni ya moto. So the water is of ni yes, oish.
It's not boiling.
We utatokwa na ngozi zako zitaanza kutoka na kubambuka.
Yeah.
Kwa hiyo tunasema maji ni ya moto.
Maji ya moto.
Ni ya moto.
Kuna chakula mzuri.
Chakula kizuri.
Mzuri. Yeah. Kuna huduma ya transport.
Ah, kuna huduma ya usafiri.
Aha, kuna huduma ya usafiri.
Kuna huduma.
Kuna wafanyakazi mzuri.
Ah, wafanyakazi wazuri. Oh jamani. Okori anakwenda hotelini kwa sababu ya wafanyakazi wazuri. Hongera sana.
Okay, as good workers,
Wewe unakwenda hotelini kwa sababu ya wafanyakazi wazuri.
waitresses. I mean waiter or waitress.
Ndio, wahudumu wazuri. A waiter ni mhudumu, kwa
Wahudumu.
Wa
hiyo wahudumu wazuri. Ah, sawa.
wahuduma.
Ndio, wahudumu wazuri.
Wahudumu wazuri.
Ndio,
But
Wahudumu.
wazuri.
Wahudumu.
Wahudumu wazuri.
Mm.
Wazuri.
so the other one is si nzuri, like wafanyakazi wazuri.
Oh, si wazuri au wabaya. Wabaya.
No, I want to say if I say like that is not correct.
Unaweza kusema ndani ya hoteli nzuri kuna wahudumu wazuri, lakini ndani ya hoteli mbaya kuna wahudumu wabaya. Kisha kabla uite mtu mbaya, lazima utaelezea ni kwa nini unasema mtu huyu ni mbaya. Kwa nini unasema wahudumu ni wabaya ndani ya hoteli mbaya? Kwa nini?
Hotel Mbaya.
Kwa nini unasema wahudumu ndani ya hoteli mbaya, ndani ya hoteli mbaya wahudumu ni wabaya? Hivi ni nini inaweza kukupelekea kusema kuwa ndani ya hoteli mbaya kuna wahudumu wabaya? Unanielewa kweli? Kidogo.
I think I've got what you said.
Ndio. Kwa sababu huwezi kuita mtu tu ni mbaya, jamani. Lazima uwe na ithibati kuwa mtu huyu ni mbaya kwa sababu ya hili na hili. Kwa nini unasema ndani ya hoteli mbaya wahudumu ni wabaya? Hawapo au ni wachache? Hawasikii au wanachelewesha chakula? Hawasafishi chumba, hawasafishi vyumba, sijui.
They don't help.
Hawasaidii.
Hawasaidii, hawasaidie.
Aha, hawasaidii kwa wakati. Ndio wanaweza kusaidia lakini wanajivuta, yani ni wavivu, wazembe, hawasaidii kwa wakati. Ndio wanasaidia ndio, lakini si kwa wakati. They do help but they don't help on time.
Okay.
Ndio. Safi. Ndani ya hoteli nzuri.
Hotel nzuri kuna chumba safi.
Ndio. Chumba kisafi. Ah, safi, samahani.
Yeah.
Safi. Safi hakitakubaliana na chochote. Ndio. Chumba ni safi.
Yeah.
Mhm.
Na bathroom.
Bafu au mahali wa chooni.
Yeah, bathroom safi.
Choo pia. Mm. Ah, choo ni safi.
Choo ni safi, okay.
Ndio. Mm.
Hakuna wadudu.
Wadudu.
I'm not sure if Richard has understood.
Okori una Richard, unaelewa kweli kwa sababu utacheka kweli kweli. Wadudu, unaelewa neno wadudu?
I think yes.
Insect.
Wadudu are insects,
Really?
The insects.
Ah, wadudu, insects, okay, insects.
I think.
Kwa hiyo ina maana kuwa ndani ya hoteli
So,
Wadudu, wadudu, wadudu.
nzuri hakuna wadudu. Wadudu, kwa hiyo wadudu unazungumzia mbu na nzi, kwa sababu mbu na nzi ni wadudu wa chooni. Mbu ni mosquito, nzi is a fly.
mm-hmm. Cockroach.
Oi, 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 ndiyo mende. Kwa hiyo mende samahani,
Mende, mende.
Mm-hmm.
samahani, tunazungumzia mende, nzi na mbu. Oh jamani, nimecheka mpaka sauti yangu imepotea.
Bed bugs.
Aha, kunguni.
Kunguni, kunguni, okay.
Mm. Samahani sana.
Mm. Mm-hmm.
Endelea tafadhali.
Yeah. Ninamaliza.
Oh, umeshamaliza, lakini hujazungumzia ndani ya hoteli mbaya, kwa sababu umezungumzia tu ndani ya hoteli nzuri.
Hotel mbaya aina
Ndiyo. Kumbuka utatumia neno lakini. Lakini kwa hiyo ndani ya hoteli nzuri kuna chumba ni kikubwa, au ndani ya hoteli nzuri kuna maji, maji ni ya moto na kila kitu. Lakini ndani ya hoteli mbaya ndio hiyo mambo ambayo tumezungumzia sasa. Kwa hiyo ndani ya hoteli nzuri chumba ni kikubwa, lakini ndani ya hoteli mbaya chumba si kikubwa.
okay.
Ndio.
Okay, lakini hotel mbaya
Ndani ya hoteli mbaya, in a good hotel, in a bad hotel.
aha, hotel nzuri, chumba ni kubwa,
Mm. Chumba ni kikubwa.
lakini hotel mbaya chumba ni kidogo.
Mm. Ndio.
Hotel nzuri kitanda ni kizuri, lakini hotel mbaya chumba ni mbaya.
Mm. Mm. Ndio.
Hotel nzuri
Ndani ya hoteli nzuri.
ndani na hotel nzuri
Ndani ya. Ndani ya.
Ndani ya, ndani ya.
Mm.
ndani ya hotel nzuri hudumu. What did we say about transport?
Kuna huduma ya usafiri,
Aha, ya kuna huduma ya safiri,
lakini ndani ya hoteli
Kuna
lakini
mbaya hakuna, there is no, hakuna huduma ya usafiri.
ya ndani ya hotel mbaya hakuna hoteli ya safiri,
Huduma ya usafiri.
huduma ya usafiri.
Ndio, transportation service.
huduma ya safari.
Ndio, huduma ya usafiri, usafiri.
Safiri.
Ndio, ndio,
Ya hoteli nzuri kuna maji ya moto,
ndio.
lakini hotel mbaya Kuna maji baridi.
Ndio.
Yeah, cold water.
Ndio.
Ingine, hotel mzuri, kuna chakula mzuri.
Kizuri.
Yeah. Lakini hotel mbaya, hakuna chakula ama chakula mbaya.
Ha! Chakula ni kibaya au hakuna chakula? Ah, jamani. Hakuna chakula kabisa.
Yeah. Lastly,
Ya mwisho au mwishowe or hatimaye.
yeah, mwishowe, yeah, or hatimaye, yeah, hotel mzuri.
Ndio.
Yeah, what did I want to say? Okay, hygiene.
Choo ni safi.
Yeah, hotel nzuri. Kuna chumba safi.
Chumba safi.
Yeah, lakini hotel mbaya, chumba mbaya sana.
Chumba ni kibaya sana.
Yeah.
Sasa ningependa kuwaonyesha kitu. Ningependa kuwaonyesha kitu sasa hivi. Tuzungumzie kuhusu vivumishi ambavyo tumeviona sasa hivi. Tazama, kuna nzuri. Tulisema kuwa kuna hoteli nzuri. Haya, kuna maji mazuri. Nini kingine kwa sababu maji masafi mazuri. Kisha kuna wahudumu wazuri. Wahudumu wazuri.
Marian, I keep on, I think I've not yet built understanding for this.
Ndio, ya,
So, kuna sema mazuri
ndio. Chumba kizuri.
or nzuri. Why don't I just say nzuri? Maji nzuri.
Nzuri all. You cannot say nzuri all for all the items. Why? Because of the noun classes. The hotel is in the easy noun class.
Okay.
Why? Because the word hotel is not ours.
Okay.
Hotel comes from English.
I've not understood this yet. But you've talked about them, yeah.
Yeah, don't worry. Don't. Yes, we are in the initial stages of learning the nouns. Therefore, and up to now, we just know that nouns are divided into classes, and then each class has its own characteristics. So you don't need to worry about this because you're going to work on it as time goes by. Maji belongs to the ya noun class. That's why we say maji mazuri. So why am I saying mazuri? It has to agree with the MA of maji. Okay? Maji mazuri. Wahudumu wazuri. This is in the our noun class. Why? Because these are people. So wa, it has to agree with the wa of wazuri. Okay? Wahudumu wazuri. And now chumba, because chumba belongs to the kivi noun class. So it has to agree with the kivi noun class, because now chumba kizuri. They all mean a good hotel, good water, good service providers, good rooms, or a good room. So they all mean good. It's just that they change behavior based on the noun. So this is just what I wanted to mention to you. But don't worry about it. We're going to work on it as time goes by. For now, this is where we are. Sasa, tukisonga mbele, kuna zoezi zuri hapa ningependa tufanye. Tazama nambari ya 3. Tumia kulala, kufanya kazi, kula, kujifunza, kufanya manunuzi, kujaza pengo. Sikiliza. Mtu anafanya nini katika mkahawa? Richard, mtu anafanya nini katika hoteli? Based on these answers, kulala, kufanya kazi, kula, kujifunza, kufanya manunuzi. Mtu anafanya nini katika hoteli au mkahawa?
Okay. Mtu anafanya nini katika mkahawa wa hoteli?
Ndio.
What's anafanya? Anafanya?
Fanya, anafanya is to do. What does one do in a hotel, in a restaurant?
To do. Yeah, to do.
Yeah, okay.
Fanya is do. Mimi ninafanya kazi. I am doing work. I am working.
Aha. Yeah, mimi ni kulala.
Aha. Wewe unalala? Mtu analala.
Hotelini au mkahawani.
Mtu
Lakini Richard, mtu anaweza kulala mkahawani? Unaweza kulala mkahawani?
Yeah.
Can you sleep in a restaurant?
I saw a hotel restaurant. Okay. Makahawa. Okay, I thought it was a
Ndio, ndio. Hoteli sawa, mtu anaweza kulala hotelini, lakini mtu anaweza kulala mkahawani?
Yeah. What's manunuzi?
Kufanya manunuzi is to do shopping.
Fanya manunuzi. Okay. Kujifunza kula. Yeah. So mimi ni kula.
Aha, kwa hiyo mtu anakula hotelini, anakula katika mkahawa, katika hoteli.
anakula.
Nipe sentensi kamili. Mtu anafanya nini katika hoteli? Katika mkahawa?
Uh-huh.
What does one do in a hotel? One eats in a hotel. Mtu anafanya nini katika mkahawa? Katika hoteli? Mtu anakula katika
Mtu anakula katika kula
mkahawa.
kahawa.
Ndiyo.
Kahawa.
Okori, Okori, mtu anafanya nini ndani ya darasa? Mtu anafanya nini ndani ya darasa?
Could you remind me what darasa is?
Darasa is a class. Sisi tunafanya nini darasani? What are we doing in class?
Okay. Mtu anasoma. Yeah.
Darasani.
Darasani, yeah.
Ndiyo, mtu anajifunza Kiswahili darasani. Mtu anasoma darasani. Kwa hiyo, mtu anafanya nini ofisini? Richard, mtu anafanya nini ofisini?
Mtu kana fanya? What did you say?
Mtu anafanya nini ofisini?
Yeah, no, I understand, but how do I frame the sentence?
What? Yeah. Oh, mtu ana.
Mtu anafanya kazi.
Mtu ana kazi also kufanya kazi.
Kwa hiyo, you have to conjugate the verb with the third person singular. Mtu anafanya kazi ofisini. One works in an office.
Okay.
In an office. So one works in an office. What does one do in an office? One works in an office. Mtu anafanya nini ofisini?
Mtu anafanya kazi ofisini.
Vizuri. Na mtu anafanya nini chumbani? Okori. Mtu anafanya nini chumbani?
Mtu analala ya chumbani.
Vizuri. Na mtu anafanya nini kwenye duka? Duka, shop.
Yeah.
Richard, mtu anafanya nini dukani?
Mtu ananunua vitu vya dukani.
Ndiyo.
I'm not sure if I'm right.
Ndiyo. Mtu ananunua vitu dukani. Mtu anafanya manunuzi dukani.
Yeah.
Mtu anafanya manunuzi dukani. Kwa hiyo ningependa kuuliza Richard maswali. Tazama sehemu ya 4. Jibu kulingana na mfano. Je, wewe unapenda kusoma? Ndiyo, mimi ninapenda kusoma. If it's true. Then if it's not true, you can say hapana, mimi sipendi. Okay, I don't like. Mimi sipendi. Mimi sisemi. Mimi siishi. So how does one go about that? Let me show you something. Okay. Hii hapa nitatoa. Kisha haya, tazama hapa. Richard, nipe kitenzi kimoja. Nipe kitenzi kimoja.
One more time, sir?
Kitenzi is a verb. Nipe kitenzi kimoja. Give me one verb.
Kitenzi, oa,
Oa. Very good. Oa is marry. Okay. Mimi ninaoa. Okay, I am marrying. Now, please help me conjugate this verb with the first person, second person, third person, and its plural. Ninaoa. Wewe
Wewe woa?
unaoa.
Unaoa.
Yeye anaoa.
Anaoa. Okay.
Now let's look at the plural. Sisi
Sisi,
tunaoa. Okay, ninyi
yeah, I have it written down somewhere. Hold on.
mnaoa. Wao wanaoa. Okay, so let me just put mimi here so that we remember.
Okay.
Mimi ninaoa. Wewe unaoa. Conjugation in the present tense. Yeye anaoa. Sisi tunaoa. Nyinyi mnaoa. Okay. Wao wanaoa. Wanaoa. Okay, wao wanaoa. Safi. Tazama hapa. Mimi inakwenda na ni, sawa? Ni. Wewe inakwenda na u, yeye inakwenda na a. Sisi inakwenda na tu, neno ninyi linakwenda na m, wao linakwenda na wa. Tazama hapa. Ikiwa ninakataa maneno haya, ninasema hapana, la, haiwezekani, sifanyi hivyo. Kwa hiyo utasema sioi. Mimi sioi, wewe huoi, yeye haoi, haoi. Sisi hatuoi, sisi hatuoi. Nyinyi hamuoi, hamuoi, W hamuoi, wao hawaoi, hawaoi. Vipi? Nini ambacho kinabadilika? Kwa hiyo ni nabadilika na kuwa kiambishi. Kiambishi is an infix or a prefix. Kwa hiyo kiambishi ni kinabadilika na kuwa si. Kiambishi na kinapotea kabisa, utakiona katika wakati uliopo. Kwa hiyo a nabadilika na kuwa e. So what really is happening when you're negating sentences in Swahili? The ni with mimi, the ni changes to si, and then the na disappears, then the a at the end changes to I. So ninaoa, I am marrying or I marry. Sioi, I am not marrying. So this is simply is a way of saying not. Okay, the only thing that is different here is mimi. Why? Because it takes the S sound. The others, you just have to introduce H. Unaoa, huoi, the same rules apply. You introduce the H, the na disappears, the A at the end changes to I. Anaoa, you introduce the H, the na disappears, the A at the end changes to I. Tunaoa, same, hatuoi. Mnaoa, hamuoi. Wanaoa, hawaoi. Okori, nisaidie na kitenzi kingine kimoja. Nipe kitenzi kimoja.
But I wish you were not really deleting this so that we can
Ndio, I'm not deleting. I am just,
follow them later.
yes, I want space.
Uh-huh.
Ndio, give me a verb, any verb. Nipe kitenzi, kitenzi chochote.
Kwenda.
Kwenda, very good. Sawa. Tutazame.
Or lala.
La.
You can use lala.
Why are you changing your mind? Lala. Now, lala is sleep. So help me conjugate the verb lala in the first person, second person, third person, and its plural. Mimi,
Mimi ninalala.
ninalala, wewe,
Wewe unalala.
yeye,
Yeye analala.
sisi,
Sisi tunalala.
nyinyi,
Nyinyi mnalala.
wao.
Wao wanalala.
Vizuri. Haya, ningependa tukanushe sasa. Kanusha.
Kanusha is negate. Look at this word kanusha.
Okay.
Okay. Don't forget it because it might be in the test.
Okay.
Yeah, so the instructions. Kanusha sentensi hizi. Negate these sentences. Okay. Now, mimi ninalala. If I'm not sleeping, what will I say?
Mimi silali.
Silali. Very good. Wewe unalala?
Richard, try this.
Mm-mm. Wewe tu achana na Richard. Leave Richard alone.
Okay. Okay. Wewe halali.
Wewe? Ah, hulali. Yeye?
Okay. Yeah. Yeye halali.
Halali. Sisi?
Mm-hmm. Sisi halali.
Hatulali.
Hatulali. Okay.
Nyinyi?
Nyinyi hawalali.
Hamlali.
Okay. Hamlali.
Wow.
I have a lot of work to do.
No, don't worry. We have time.
Wao hawalali.
Hawalali. Vizuri. Now let's look at what is really, really changing in this case. Okay. Now remember, Mimi is the only different one. So Mimi will change to Silali. Why? Because the ni changes to si, and then the na will not be available because it has to disappear. I'll give you all the machetes so that you slash it, you don't have it around. And then lala, the a at the end changes to I. Okay, Nina lala becomes silali. I am not sleeping. Unalala becomes hulali. Why? Because you have to introduce the H. So the standard way of saying not in Swahili is by the H in all the classes, everything. Okay, wewe unalala, wewe hulali. So you introduce the H, the na disappears, the a at the end changes to I. Analala, halali. Tunalala the same way. So the two will always be there. Hatulali. Just introduce the H, A, and then the two, and then the A at the end changes to I. Ninyi mnalala, hamlali. Wao wanalala, hawalali. They are not sleeping. This is based on the verb lala. Now, anaitwa nani? Richard, nisaidie na kitenzi kingine tafadhali.
Yeah, let's do it. Kwenda.
Kwenda ndiyo kitenzi ambacho anaitwa nani? Okori alikataa. Mimi ninaenda, wewe
So mimi ninaenda,
ninaenda, wewe
unaenda,
unaenda, yeye
anaenda,
anaenda, sisi
unaenda,
tunaenda, ninyi
unaenda, okay. Ninyi mnaenda,
mnaenda, wao
mnaenda, okay, es ist immer, also nein, also, wow, wanaenda,
wanaenda. Vizuri. I am going, ninaenda.
wanaenda.
You are going, unaenda.
Mhm.
Anaenda, and so forth. But if I'm not going, what will I say? Nitasema nini wakati siendi?
Okay, Sinandi, Siendi, okay, Siendi, okay,
Siendi.
Siendi.
Ndiyo, siendi.
Siendi, okay.
Siendi dukani.
Huendi,
Huendi, very good. Anaenda.
Hunaendi, Huendi, okay. Halendi,
Haendi, vizuri.
Haendi, okay, Haendi, also yeah, Haendi, sorry, okay.
Aha. Ndiyo, ndiyo. Tunaenda.
Hatuendi,
Hatuendi, very good.
Hatuendi, Hatuendi,
Ndiyo, mnaenda.
Hamanaendi,
Hamwendi.
Hamwendi, Hamwendi, oof, okay.
Ndiyo. Wanaenda.
Hawanaendi,
Now, did you see the machete I gave you earlier?
Hawaendi, Hawaendi.
Hawaendi. You have to slash the na in your speech.
The na in the present tense, it has to disappear. It's not there. Hawaendi. This is what happens when you're negating. But if you're using the verb kuwa, all right, kuwa is the verb to be. And now we know the verb to be in the present tense is irregular. For example, mimi ni Mariana. I am Mariana. What if I'm not Mariana? The only thing will change is the ni, which will change to si. Okay? Wewe ni ndio, mimi si Mariana.
Mimi si Mariana.
Wewe si Mariana. Yeye si Mariana. Sisi si Mariana. Ninyi si Mariana. Wao si Mariana. Now, let's take a look at other things like chumba. So what really changes with maji and wahudumu? So the H is the basis for negation. Let's see how it's changing. For example, let's talk about chumba. Chumba kina maji. Okay, the room has water. This will be chumba hakina maji. The room doesn't have water. Okay, so what happens is kina changes to hakina. So you just introduce the HA. All right, so let's talk about something else like kitabu. Kitabu kinaanguka. The book is falling. So if I want to negate this, I will say kitabu hakianguki. Why? Because the HA rules the negation, and then the na disappears, the same rules appear, and then the R changes to I. So the book is falling, kitabu kinaanguka, the book is not falling, kitabu hakianguki. Now this is the verb to have. When you're using the verb to have, you just introduce the ha, except for mimi. Okay, remember for mimi will have to be si. So mimi sina maji, I don't have water. Mimi sina watoto, I don't have children. Wewe huna watoto, you don't have children. Yeye hana watoto, he doesn't have children. Sisi hatuna watoto, we don't have children. Ninyi hamna watoto, you all don't have children. Wao hawana watoto, they don't have children. Now let's take a look at another word called ndoo. Remember the ndoo inavuja. Okay, the bucket is leaking. Ndoo haivuji. The bucket is not leaking. So you just have to introduce the HA, and then the na disappears, same rules appear, then the R at the end changes to I. Okay, so let's do another practice. Sasa tumejifunza jinsi ya kukanusha maneno kwa Kiswahili. Haya, tukanushe maneno katika wakati uliopoli. Haya, tutaanza kwa Richard kisha tutakwenda kwa Okori. Mimi ninaenda dukani. I'm going to the shops. To the shop. Richard, kanusha sentensi hizi.
Okay. Sisi hatuendi dukani.
Kweli tunakanusha.
Ah, okay.
Wakati unakanusha kitu ambacho kina
Mimi. Yeah, it's the mimi, yeah. Also mimi siendi dukani.
yes.
Okay, yeah.
Ndiyo, mimi siendi dukani.
Heard yeah.
So when you're negating, the only thing that is affected is the verb. But when you're writing in plural, everything is affected. Okori, wewe unabeba mzigo.
Wewe hubebi mzigo.
Vizuri, wewe hubebi mzigo. Yeye anaandika barua. He's writing a letter. Richard?
Yeye haandiki barua.
Vizuri, yeye haandiki barua. Haya, sisi ni watoto wazuri. Okori.
Sisi ni watoto wazuri, negate. Sisi ni watoto wazuri is the same, like, I don't know.
Kweli.
The options are the same.
They are not.
Sisi si watoto wazuri.
Very good. Very good, Richard.
Oh, okay. Okay, I'm totally blind, by the way.
Sisi si watoto wazuri.
Because I was not seeing C.
That is the catch. That is the catch. Remember we said mimi si Mariana, wewe si Mariana. Kwa hiyo sisi
I was seeing the same thing, like MI.
Ndio. So now that's the catch. I know you'll not forget it ever.
Nyinyi mnafanya kazi sana. You're working a lot. Richard?
Ah, okay. Ninyi mlifanya, no, hamfanyi, sorry, hamfanyi kazi sana.
Ndiyo, hamfanyi.
Ninyi hamfanyi kazi sana.
Very good. You are not working a lot. Nakuja kupika? Haya. Samahani. Wao wanapiga simu. Okori.
Wao hawapigi simu.
Ndiyo, wao hawapigi simu. They are not making calls. Aha. Baba yangu anakuita. Richard?
Baba yangu anakuita. Baba yangu hakuiti.
Vizuri, baba yangu hakuiti. My father is calling you. My father is not calling you. Paka anakunywa maziwa. Okori.
Paka hanywi maziwa.
Ndiyo, hanywi maziwa. Now look, there's so much that is happening in the verb kunywa. Why? Because it's a monosyllabic verb. Kunywa. See, kunywa. The ku will have to be dropped, especially when writing in negative sentences. Anakunywa, hanywi, hanywi. So, paka hanywi maziwa. The cat is not drinking milk. Msichana anakula haraka. This one behaves as kunywa. Richard?
Msichana haku. Ooh, okay. Hali haraka. Sorry.
Ndiyo, msichana hali haraka.
Yeah, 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 yeah.
You have to drop the ku of the infinitive. Why? Because it's a monosyllabic verb. The girl is not eating faster. Msichana hali haraka. Dereva anaegesha gari vibaya. The driver is parking badly. Okori?
Dereva haegeshi gari vibaya.
Ndiyo, dereva haegeshi gari vibaya. Kazi nzuri. Sasa tumejua jinsi ya kukanusha sentensi katika wakati uliopo, lakini tazama hapa. Richard, uko tayari? Ningependa kuuliza maswali fulani, sehemu ya 4. Wewe unasema Kiingereza? Do you speak English?
Mm-hmm.
Je, wewe unasema Kiingereza?
Barely. I'm kidding. Okay, so wewe unasema Kiingereza?
Kiingereza? Ndiyo.
Ndiyo, mimi ninasema Kiingereza.
Vizuri. Richard, wewe unaishi Nairobi?
Hapana, mimi siishi,
Siishi, siishi.
siishi Nairobi.
Vizuri. Je, wewe unafanya kazi katika benki?
What's fanya again? Sorry, I keep forgetting.
Fanya kazi is work.
Work.
So when
Oh yeah, to be working. Yeah, okay, yeah.
so fanya kazi is to do work.
And katika again?
Katika in. Do you work in a bank?
Okay, in the bank. Okay, gotcha.
Ndio.
Okay. Wewe unafanya kazi katika benki.
Now that's a question.
Hapana, mimi ninafanya kazi katika benki.
Ah, kweli? Ooh, you have not negated.
Okay. Yeah, that's true, yeah. Mimi sifanyi
Sifanyi. Very good.
kazi katika benki.
Ndiyo, mimi sifanyi kazi katika benki. Je, wewe unajifunza Kifaransa?
Kifaransa.
Kifaransa is French. Are you learning French?
Okay. Hapana, mimi ninafunza Kiswahili.
Ninajifunza Kiswahili. Why have you avoided negating the unajifunza?
Okay, sorry.
Mimi hapana, mimi sifunzi
Sijifunzi.
sijifunzi Kifaransa.
Vizuri, wewe unajifunza Kiswahili. Okori, uko tayari? See, the answers are so easy and they're coming easily because we know how to negate. Uko tayari tuzungumze kuhusu wewe? Okori, je, wewe unasema Kiingereza?
Ndio, mimi ninasema Kiingereza.
Je, wewe unaishi Nairobi?
Hapana, mimi siishi Nairobi. I don't know if this is correct.
Ndio, that's correct. Why? Because this is a verb that does not end with an R. So if it doesn't end with an R, it remains unchanged.
Okay.
You don't change the end.
Okay.
Je, wewe unafanya kazi katika benki?
Hapana, mimi sinafanyi kazi.
Mm-mm. I gave you a machete. You need to slash the na completely. Cha, cha.
Mimi sifanyi kazi katika benki.
Very good.
Okay, yeah.
Ndiyo, je, wewe unajifunza Kifaransa?
Hapana, mimi sijifunzi Kifaransa.
Vizuri, mimi sijifunzi Kifaransa. Safi, na kuna kazi nyingi hapa, kazi nyingi hapa.
Lakini si kweli.
Si kweli?
Okori
Anajifunza Kifaransa? Okori anadanganya.
ndio.
Okori ni mwongo.
No, I dropped it.
Kwa nini?
I dropped Richard. I think about 3 weeks ago.
Okay.
Richard ni mwanafunzi mzuri. Kwa hiyo lazima utasema ukweli.
Yeah.
You must say the truth. Lazima utasema ukweli. Now let's look at this lazima. Lazima is a must. You must say the truth. Lazima utasema ukweli. Lazima useme ukweli. Useme ukweli. Now, there is a scenario I want to give you so that I want you to tell me if it's true or not true. Jibu, look at number 2. Jibu kwa kuyakinisha au kukanusha kulingana na kauli. Now, what does the instruction mean? Answer by affirming or negating according to the statement. Kauli is a statement. Now, there are these dotted sentences I want Richard to read for us. Okay, Richard, uko tayari kusoma?
Watoto wanacheza katika chumba chao.
Ndio.
Kijakazi anajifunza Kiswahili. Babu anatazama mechi kwenye televisheni. Wazazi wanakula katika mikahawa, sorry, mikahawa. Nyanya anapigia dada yake simu. Paka anakunywa maziwa jikoni.
Vizuri, asante sana kwa kusoma. Tazama vitenzi. Watoto wanacheza katika chumba chao. Kijakazi anajifunza Kiswahili. Babu anatazama mechi kwenye televisheni. Wazazi wanakula katika mkahawa. Nyanya anapigia dada yake simu. Paka anakunywa maziwa jikoni. Okori, je, watoto wanacheza mezani? I want you to answer according to the truth.
Hapana.
Aha.
Hapana.
Aha.
Watoto okay, I wanacheza.
Aha.
I didn't write this down, but I wanted to negate it.
Aha, ndio, unaweza kukanusha kisha unatunga sentensi ya kinishi.
They are playing in the room.
Ndio, kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili.
Yeah. Wanacheza katika chumba.
Ndio, vizuri. Lakini sikiliza hivi. Watoto wanacheza mezani? Swali. Hapana, watoto hawachezi mezani. Hawachezi.
Okay.
So the first one has already been done for you. Watoto hawachezi. They are not playing at the table. Hawachezi mezani. Wao wanacheza katika chumba chao.
Richard, Kijakazi anatazama televisheni.
Ah,
Look at what Kijakazi is doing.
okay. Kijakazi anatazama televisheni.
Ndiyo au hapana?
Yeah. Hapana.
Ndiyo. Kanusha sentensi kisha yakinisha.
Hapana.
So negate the sentence then affirm it.
Okay. Yeah, okay. Hapana. Kijakazi
Ndiyo.
hatazami televisheni. Lakini Kijakazi anajifunza Kiswahili.
Vizuri sana. Haya, babu anasikiliza redio, Okori.
Hapana. Babu anatazama mechi kwenye televisheni.
Ila wewe hukukanusha.
Okay.
Babu
Babu asikilizi radio.
Hasikilizi, ndiyo. Babu hasikilizi redio.
Yeah.
Yeye anatazama mechi kwenye televisheni. Haya, je, wazazi wanakunywa soda baridi nyumbani, Richard?
Okay.
So, wazazi wanakunywa soda baridi nyumbani. Okay. Hapana. Wazazi hanui
Hawanywi.
hawanui. Okay. So yeah, okay. Hawanui soda baridi nyumbani.
Wao.
Wao wanakula katika mikahawa.
Vizuri sana. Okori, je, nyanya anapigia dada yake simu?
Sina swali kidogo.
O, una swali kidogo?
Yeah, nina swali kidogo.
Uliza.
So on number 4, why did you say
Hawanywi.
Awanui? Uh-huh. Why, how did you say this?
Okay, and number four, why I said hawanywi? Because of one thing. We have three sets of verbs in Swahili. The first verbs are verbs that end with R. The second set of verbs are verbs that do not end with R. And the third set are monosyllabic verbs. Monosyllabic verbs, there are only 9 or 10 thereabout. We have kula. Why? Because you see now this word kula, when we're conjugating, we always drop the ku of the infinitive. But in this case, we will not drop it in the affirmation. So one, tukiyakinisha, tutadondosha ku. Tazama hapa. Give me a verb, any verb. Nipe kitenzi.
Kwenda?
Kwenda. Very good. Kwenda. Safi. See, mimi ndio, mimi ninaenda.
It's a common one.
Aha, ninaenda.
Yeah.
See, I'll have to drop the ku of the infinitive. Okay, when I'm conjugating.
Mm-hmm. Yeah.
However, with kula, it's kula, yes, but I will not drop the ku of the infinitive.
Mm-hmm.
Why? Because if I drop it, I will only remain with la. And then for better pronunciation,
Okay.
we retain it. Okay? Ninakula, I am eating.
Mm.
So if you drop it, then it won't make so much sense. Ninala.
Will be sleep. Yeah, I'm sleeping.
So we say ninakula.
Mm.
Now, because it's monosyllabic and it behaves differently, when you're negating, you'll have to drop it. Why? Because there's some additional words. For example, Nina kula becomes sili. Sili. Why? Because ni changes to si, the na disappears, then the ku.
Maybe your baby wants milk.
We have a visitor. Mambo, pole.
Kuna mchuma kwa tumbo.
Ni nini mbaya?
Sorry.
Anataka kula huyu.
Yeah.
Unataka kula? Aya, pole.
Kuna mchuma kwa tumbo na mkate nisikii.
Jambo.
Sema sijambo. Ni mdogo anakasirika. Sasa nitaenda kucheza. Eh? Tafadhali. Sawa? Aya, pole. Samahani. I am very sorry for that. So, ndio shule zimefungwa.
No problem.
Schools are closed. So there we are at home, all of us. So ninakula becomes sili. Ni changes to si because the rules must apply. The na disappears, then the ku also disappears. And then the la, remember the a at the end changes to I. So it becomes sili.
Mm.
Ninakula sili. Unakula huli. Huli. Anakula hali. Tunakula becomes hatuli. Mnakula becomes hamli. And then wanakula becomes hawali. Hawali. And then there's something worth mentioning. So people who come from Tanzania, they retain this in their speech. But people who come from Kenya, they tend not to drop the ku. Then you will hear hawakuli,
Mm,
hawakuli, ha. Mnakula, hamkuli, hatukuli, sikuli. It's both understandable, but that's a grammatical mistake that they normally make.
okay.
So what are these verbs?
Mm-hmm.
There are only 9, they're not many, and they're very particular. So we have kula, we also have kunywa, okay, we have kucha, and we have kuchwa with a chi.
Mm-hmm.
We have kuchwa, we also have kupwa, we have kuja. How many are these? We have kuwa, we have kuana. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. What else is remaining? So, kuana is the verb to have. It behaves differently in the negation. Why? Because it doesn't follow the rules. The verb kuwa also doesn't follow the rules. Because, I mean, why not say ninakuwa? Why are we saying mimi ni? Okay? But in the future and in the past, they retain the kuwa. So, for example, I will ask you, wewe ulikuwa wapi? Where were you? Okay, so the kuwa is there. Wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa na nani? Who were you with? Wewe ulikuwa na watoto jana. You had kids yesterday. Ulikuwa na. So in the past and in the present, in the future, it retains the kuwa. Okay, but in the present tense, it doesn't retain. Kuja is to come. Okay, kupwa is to be filled to the brim. Kuchwa is to dusk. And then kucha is to dawn. This one, dusk and dawn only are used with the sun. Okay, so if you say kumekucha, you say it has dawned.
Mm.
If you say kumekuchwa, you say it has dusk. So if it's in the evening, we say sometimes when we write the eulogies, when someone dies, and then there is sunrise and sunset. So they say machweo and then macheo. So machweo is sunset. Macheo is sunrise. So they say this person was born in this time. So this only appears sometimes when writing eulogies or when speaking about the sun. Okay, kumekucha, or when something has really happened and oh, it has dawned to you. Kumekucha. Kunywa is to drink,
Mm.
and then kula is to eat. So this one are majorly used on a daily basis, and this other one not so much, but even this one. So from this kupwa, we get the word pwani. Pwani is at the coast. Why? Because the water is so much in the ocean until it decides to overflow to the land. Okay, so that is why we say pwani, at the coast.
So this one is to be filled completely to the brim. You see, when you put water in a bucket and then it overflows, that is when you say maji yanakupwa, associated by water. Okay, kuja is to come. If you're not coming, you say siji, mimi siji, I'm not coming. Okay, kuwa and kuwa. So these are the only monosyllabic verbs that are in Swahili. The others either end with a or do not end with a. So just three sets of Swahili verbs. Kuna swali mpaka hapo? Do you have a question up to there?
Will it be correct to say siwi?
Silly. Siwi?
No, I'm looking at kowa.
Uh-huh. Kuwa.
What will be the what will be
Kuwa is a very special verb. Very special. Why? Because mimi si is just si in everything. Kitabu ni kizuri, kitabu si kizuri. Chupa ni nzuri, chupa si nzuri. Hoteli ni nzuri, hoteli si nzuri. Okay? Mimi ni mrefu, mimi si mrefu. I am not tall. Mimi
need a lot of work there.
ni Richard, mimi si Richard. See, just the ni changes to si. It doesn't have so much rules. We don't say si we because it doesn't make sense. We just say si. Kitabu ni kizuri, kitabu si kizuri. The book is not good. So si means not. So unfortunately, si in French or Spanish means yes. But in Swahili, si, si, si. Si means not or no. So you're like, oh yeah. What does this even mean? Mimi si mtoto. I am not a child. Mimi si mtoto. I am not a child. Not or no. Ah, kitabu si kizuri. Maji si ya moto. Chumba si kizuri. Wahudumu si wazuri. Maji si safi. Vyakula si vizuri. See, it's just C, C, C in all. That's why it's different. And all these verbs behave differently. Why? Because in the present tense, aside from kuwa and kuwa na, it must retain the ku of the infinitive. But when you're negating, it must be dropped. Okay, now let's look at this verb kuja.
Example?
Kuja, all right?
See?
Kuja. Aha, so Okori, nisaidie kuyakinisha maneno haya katika wakati uliopo na ninakuja, una kuja, yeye,
Yeye anakuja.
Anakuja, he's coming. Sisi,
Sisi atakuja.
Ah, ata, tunakuja.
Tunakuja. Okay.
Ninyi,
Nyinyi wanakuja.
ah, wana, kweli.
Mnakuja. Okay. I just you have to forgive me. I have not yet mastered this thing, so I will take time.
Usijali, usijali. But by then we get to month 3.
Yeah.
This should be easy for you. Okay, so I'm just trying to create space.
I've not put effort to understand this yet. So.
Yeah, but now as we start lesson 2, we will hit the ground running. Yeah, and we will be avoiding a lot of English, so it's only Swahili. Kuja, to come. Okay. Ninakuja. You have to apply the rules. So what are the rules? The ni changes to si, the na disappears, you won't see it, and then the
CG.
Sikuji.
CG.
CG.
Very good. Now, Okori is one of the many Kenyans who don't follow the rules.
Si.
Okay, so Kenyans will say sikuji, and they're very comfortable looking at you. Sikuji. But it's now
That thing is very confusing, I can assure you.
they look at you and they go, sikuji, and then they're like, what did you just say? Say CG, CG. But because society at the end of the day dictates how our language is used, it's acceptable because it's understandable. At the end of the day, we are looking forward to communicate, right? Not really look at the grammar. Once you know how to speak, even if you make mistake, just speak. Speak, speak, speak. We're going to undo the mistake As time goes by, right? Haya, unakuja becomes?
Okay.
Unakuja becomes huji.
Unichi? Also Onaichi.
Huji.
Unai. Huji. Oh, okay. Whoa, yeah.
Huji. Remember the na has to disappear and then the ku also must disappear.
Forgot. I forgot. Yes.
So you just introduce them.
That's right. That's right. Sorry. Yeah.
Very good.
Huji. Huji. Okay.
Huji. Wewe huji. You're not coming.
Okay.
Lakini a Kenyan will tell you, wewe hukuji. Then you're like, no, they don't retain, they don't drop the ku.
Uh-huh.
Not all of them. Some of them. Okay. Anakuja. Okori.
Haji.
Haji.
Oh, so sorry.
Very good.
Sorry.
No, it's okay.
Sorry.
Tunakuja. Okori, are we together?
Tuji.
Hatuji. Very good. Mnakuja. I'm still on you, Okori.
Atuji.
Hamji.
Akuji. Is it Amji?
Hamji. Wanakuja, Richard?
Hawa Hawuji. Hawauji.
Hawaji.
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 Ndio, hawaji.
Hawaji.
Ndio, wao hawaji. Wanasema hawaji. Mwambie aje, aje. We're going to look at how subjunctive are, they change in the present tense. Also, subjunctive maintains this. So, uliza tafadhali, please ask.
Nina Swali? Nina Swali? One more time, just the three verb types, just so I can think that through again. So mono, what is it?
Okay. We have monosyllabic,
Mono, so monosyllabic, okay.
and then those ones that end with a, and those ones that do not end with a.
Okay. Okay, so these are the,
So we have those ones that end with a, the ones that don't end with a, and then we have the monosyllabic ones. So the monosyllabic ones are few, but they misbehave in speech.
mm-hmm.
Yeah, that's why it's important for us to know, though they're not all of them, they're few. Now let's look at the verbs that do not end with a,
Okay.
because the rules, they're not so bad with these verbs. Why? Because we don't interfere so much with them. Kubali is agree. Okay. Okori, please help me conjugate the verb kubali in the first person, second person. Mimi ninakubali. Wewe?
Wewe
Wewe
unakubali,
Ndio. Yeye?
unakubali.
yeye anakubali,
Sisi?
sisi mnakubali, is it? Unakubali,
Sisi tunakubali. Ninyi mnakubali. And then wao wanakubali.
Wanakubali. Okay.
Yeah, so you see, wao is easy because wao goes with wa. Wao wanakubali. The only thing that I see is going to pose a challenge is with nyinyi. Yeah.
I will take time. I've just not exercised this yet, so
Yeah, no, not even just you. I also have some challenges with some of my students. They tend to not learn how to conjugate better than ya. Okay, nyinyi, nyinyi. Oi, oi, my board.
Nyinyi. Wow.
Nyinyi, ndio. Wao is easy because it
Wow.
starts with wa and then the verb starts with wa too. Okay, now let's negate this. Ninakubali, I agree. If you want to negate it, what will it be?
Sikubali.
Very good.
Sikubali.
Sikubali. Why? Because already the I is available, so we are not going to interfere so much with the end. Unakubali?
Hakubali.
No, hukubali. Anakubali, that is when you say hakubali.
Kubali.
Tunakubali, Richard?
Hatukubali.
Hatukubali. Sisi hatukubali. We are not agreeing. We are not agreeing with you. Hatukubali nawe. Hatukubaliani nawe. Aha. Mnakubali?
Kubali.
Hamkubali. Very good. Wanakubali. Okori.
Akubali.
Ha.
Hawakubali.
Very good. Hawakubali. Very good. Hawakubali. Hawakubali. And another verb. I'll share with you a list of verbs and then we'll see how they're changing based on the type of verbs that are available in Swahili. However, lesson 2 is an interesting lesson. Why? Because it has all these things. All right. Now, so number three is an exercise that we're going to do. But it's so easy. Unajibu kulingana na mfano. It's so easy. Mimi ni Mswahili. Toa habari binafsi. So you need to give personal information according to the example. Okay? Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Ndio, mimi ni mwalimu wa Kiswahili. If you are truly a Swahili teacher. Now let's run this through quickly. Don't think hard. Okay? Richard, mimi ni Mswahili. Je, wewe ni Mswahili?
Am I just negating?
Ndio.
No.
No, you based on the truth.
Okay.
Are you a Swahili person?
Oh, okay.
Je, wewe ni Mswahili?
Si, mimi si Mswahili.
Kwa nini na unazungumza Kiswahili, unajifunza Kiswahili? Once you learn how to speak Swahili, you are a Swahili a little bit. Mimi ni Mswahili kidogo.
Okay.
Mimi ni Mswahili kidogo.
Yeah, that's up until now.
Ndio, up to now kidogo. Mimi ni Mswahili kidogo. Je, wewe unaongea Kiswahili?
Ninaongea Kiswahili.
Kidogo.
What's ongea?
Speak.
Speak.
Okay.
Ndio.
Yeah, mimi ninaongea Kiswahili kidogo.
Very good. Je, wewe unaishi Zanzibari?
Hapana. Mimi
Siishi.
siishi Zanzibar.
Je, wewe unajifunza Kijerumani?
What's Kijerumani?
Oh, Kijerumani, German. Are you German?
What is it, sir?
Are you learning German?
So, okay.
Kijerumani.
Okay. Okay, Kijerumani. Yeah, okay, I can get used to this. So the key is always language, the language of, yeah, it's always the language of, yeah, okay.
The key. Key, exactly. Key is always the language. Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, Kihispania, Kijerumani, Kiingereza, and what not, yes.
Yeah. Okay. So, hapana, mimi sijifunzi Kijerumani, lakini
Vizuri. Lakini,
mimi ninaongea Kijerumani. Yeah.
oh, vizuri sana. Mimi niliwahi kujifunza Kijerumani kidogo. Najua tu wie geht es dir? Es geht mir gut. Peke yake.
Sehr gut.
Sehr gut.
Das war's. Das war alles, gell?
Oui, oui. Aber ich habe nicht so viel, nicht, was, was.
Vokabeln.
Ich kann ein bisschen Deutsch sprechen, aber nicht so gut.
Ja, aber ich finde das super.
Ah, danke schön.
Du magst das super. Wunderbar.
Ah, danke schön. Das ist sehr schön. Vizuri sana. Haya, je, wewe unaishi Mombasa?
Hapana, mimi sifanyi
Ah, kazi. Ndio.
kazi Mombasa.
Aha. Je, wewe unapenda filamu na michezo?
Michezo,
Ndio.
michezo is a girl?
Sports, sports,
Sports. Filamu? What's filamu?
films, movies.
Yeah. What films about sports? Okay.
Ndio, films and sports, movies and sports.
Yeah. Hapana, mimi, yeah, mimi si
Sipendi.
Sipendi filamu na michezo.
Je, wewe unasafiri mara tatu kwa...
But it's more mito, it's okay. It's not one way or the other.
It's not a lot. Si sana.
Yeah.
Si sana. Mimi ninapenda, you can also say mimi ninapenda filamu kidogo na michezo kidogo. Si sana. Not a lot.
Yeah.
Si sana. Kidogo.
Si sana, si sana, yeah.
Ndio.
Kidogo.
Je, wewe unasafiri mara tatu kwa mwaka?
Okay. Safiri. So do I transport or travel?
No, do you travel?
What's the
Do you travel three times in a year?
Ah, mwaka is a year, right? Okay, yeah.
Ndio, mwaka is a year.
Tatu mwaka. Okay, cool, yeah. Yeah, ndio.
Ndio.
Mimi nimesafiri mara tatu kwa mwaka.
Vizuri. Aha.
Yeah.
Lakini
Yeah, lakini, no, yeah, no, yeah,
vizuri, vizuri sana.
yeah.
Vizuri sana. Asante sana, Richard. Okori, do you want us to do the drill with you? I see that the time is not on our side. Shall we just give me a minute? I conclude this, okay? Poleni sana, poleni sana. I did not request for the time, yeah? Now, Okori, uko tayari? Je, wewe ni Mswahili?
Ndio, niko tayari.
Je, wewe ni Mswahili?
Ndio, mimi ni Mswahili, lakini
Je, wewe unaongea Kiswahili?
ninasoma Swahili dogo dogo kidogo kidogo.
Ah, kidogo kidogo. Vizuri. Kidogo. Je,
I'm learning Swahili small small.
unajifunza Kiswahili kidogo kidogo. Je, wewe unaongea Kiswahili?
Hapana, mimi
Ha? Kweli? Huongei Kiswahili? Oh, I'm disappointed.
oh,
Let's just close and go home now. Wewe huongei Kiswahili? Wewe?
Ninaongea kidogo
Ndiyo, ninaongea Kiswahili kidogo, lakini
lakini jifunzi Kiswahili.
ninajifunza.
Yeah, ninajifunza Kiswahili.
Ndiyo. Je, wewe unaishi Zanzibari?
Hapana, mimi siishi Zanzibar.
Je, wewe unajifunza Kijerumani?
Hapana, mimi sijifunzi Kijerumani.
Je, wewe unafanya kazi Mombasa?
Hapana, mimi sifanyi kazi Mombasa.
Je, wewe unapenda filamu na michezo?
Ndiyo, mimi ninapenda filamu na mchezo.
Je, wewe unasafiri mara tatu kwa mwaka?
Hapana, mimi safiri mara tatu kwa mwaka,
Mimi sisafiri. Kazi nzuri, kazi nzuri.
kwa mara moja.
Wewe unasafiri mara moja kwa mwaka, mashallah. Unatakikana kutafuta pesa kwa sababu kusafiri mara tatu kwa mwaka ni bora zaidi.
Yeah.
So guys, my apologies please. I'm so sorry that I took all this time, but it was important for the test. So this is what I want you to do. Go ahead, pick the test, do it, complete it, and then send it before the next class. This is going to help me go through it.
Where is the test?
In the email ndio, I shared last week on Friday.
On our email?
Okay, vizuri sana. Kwa hiyo malizia malizia, alafu nitumie kabla darasa lijalo, hivyo litanisaidia mimi kumalizia. Also, I'm going to attach the invoice for the month of November so that we all get it. Okay. Yeah, so you guys are doing a good job. We were two groups, but the other one is behind.
What did you say with the Rossi group? You commented last time.
Samahani?
So no, she went for some field work and she said that she's quite busy with the work and she's not finding time to join the class.
Yeah, Rose dropped out,
And so I had to change the time from the hour that we had to lunch hours because Salani could only be found around lunch hour. Therefore, we are meeting on Friday, this Friday, around lunch hour. But she said she's going to inform me once she's done with the field work because it doesn't take so long. Once she's done, she'll let me know. But now, before she comes, we'll have gone so much and I will have behind. So let's continue doing a good job.
but Salale is good.
Yeah, Salani is good. He's fine. But still, we need a lot of practice. But you guys are number one. They're the ones who started, but you guys are number one now. Good job. Mm?
I think Richard is doing a good job.
No, Richard is also doing a good job. Yes, Team East Africa.
You should say Richard.
We must we you know why? Because Richard does not miss classes.
Asante.
That's very good. Richard does not miss classes.
This is what I'm going to tell you. Richard is very good in learning languages.
No, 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 no. There's nothing like that. Just show up. Just come.
He has that.
Just show up, Francis.
Just come. No excuse.
Okay.
But I know there's some unavoidable circumstances where we may not make time for the class, but it's very commendable and continue doing this.
Thank you so much. Yeah.
Let's do this and let's start speaking. In 2 months, 3 months, we'll be good. You'll see. It's only 1 month and things are flowing. So kazi nzuri. Haya, ningependa kuwashukuru sana. Tuonane katika kipindi kijacho. Asante, kwa heri.
Asante sana.
Kwa heri.
Asante sana, kwaheri.
Kwaheri.
Siku njema.